Mtakatifu.
Amen.
Ilikuwa ni huo wakati.
Ndiyo.
Hakika duniani hakukukuwa mtakatifu, watu wote walikuwa wamepotea na
Mm.
Amen.
Amina.
kujitenga na Mungu.
Amen.
Ndiyo.
Kila mtu aliziendea njia zake alizokuwa anaona kwamba hizi ndio zinampendeza, anafanya kulingana na yeye,
Amen.
Mm.
Amen.
kila umoja. Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya tena.
Amen.
Amen.
Lakini ilipofika mahali ambapo Mungu mbinguni, kwa sababu yeye ndo Mungu ambaye aliumba viumbe vyake, Mungu mwenye upendo, upendo wa Mungu ndani yake ukaanza kufanya jambo fulani,
Mm. Amen. Mm.
Ndiyo.
Amen. Amen.
Mm.
akijua ya kwamba kuna kiumbe ambacho hicho kiumbe nilikiweka hapo kwa sababu kiweze kuniabudu,
Mm.
Ndiyo.
lakini kilipotoshwa, saa hii sijue kiko wapi.
Amen.
Upendo wa Mungu ukaanza kufanya kazi.
Ndiyo.
Maandiko ikasema ya kwamba hiyo dhambi hakuna mwanadamu yeyote ambaye angaliweza kuingilia hilo dhambi na kuweza kuiondoa ili mwanadamu apate nafasi ya kuwa na uhusiano na Mungu,
Kabisa.
Ndiyo.
isipokuwa kupatikane mtu kutoka mbinguni ambaye hana dhambi,
Mm.
Mm.
Amina.
ambaye hana kosa.
Amina.
Ndiyo Yesu.
Ndio maana dhambi ilikuwa ngumu kwetu sisi wanadamu.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Maandiko yakatuambia hivi ya kwamba siku ambazo tunaweza chukua kwetu wa Kristo kuwa siku muhimu
Mm.
Mm.
ni ile siku pale Kalvari,
Amen.
Ndiyo.
siku ambayo pia twapaswa kuwa na nafasi ya kuitafakari katika maisha yetu ya kiroho ni hiyo siku pale Kalvari,
Amen. Kabisa.
Amina.
kwa sababu hapo Kalvari ndio kwenye kulitoka uhusiano.
Amen. Mm.
Relation
Ikiwa tunajipigapiga tutaenda mbinguni, tutaenda mbinguni ni kwa sababu ya Kalvari.
ya Kalvari.
Amen.
Ikiwa na kwako ukiungua kidogo unasema Yesu ane, Yesu ane, ni kwa sababu ya Kalvari.
Amen.
Bila hiyo Kalvari usingelijua kama kuna mtu Yesu.
Amen. Amen.
Sawa Wakristo wenzangu?
Amen.
Ndio maana ni siku muhimu kwa Mkristo,
Ndiyo.
ni siku muhimu kwa mtu ambaye anatarajia siku moja aweze kunyakuliwa.
Ndiyo. Amina.
Amen.
Kalvari ni siku muhimu.
Ndiyo, ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Mm.
Ya kwamba kwa sababu ya huo ugumu wa dhambi, ndio maana ilibidi Mungu mwenyewe aje aishi kama mwanadamu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Mm.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Ni Mungu mwenyewe mwenye aliumba mtu wake, mwenye aliumba dunia na vyote vilivyomo, ndo alijigeuza akajiundia mwili.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Mm.
Ule mwili ulipokuja hapa duniani ukaitwa Yesu.
Mm. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ni Mungu yule yule aliyeumba mbingu na nchi, akaumba na shetani.
Mm. Na nchi. Ndiyo.
Ndo alikuja hapa kwetu duniani akajiundia mwili akaitwa Yesu, ili aweze kujua hii maisha ya huyu mwanadamu amepotelea,
Mm. Ndiyo. Mm.
Amen.
anaishi maisha gani
Mm.
Amen.
na anaweza akaokolewa namna gani.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na alipoishi yale maisha, ndio maana mliona Yesu alionja kila maisha ya hapa duniani ambayo tunaishi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mm.
Ndiyo, ndiyo.
Akajua kumbe kuna ugumu ambapo sisi wanadamu tunaishi vis-a-vis na shetani.
Amen.
Kuna vile ambavyo tunapepetwa na nguvu za kimapepo
Mm.
Ndiyo.
Mm.
na tunakosa kuwa na mizizi ya kustahimili, kujua ya kwamba kuna muumba, kujua ya kwamba kuna nguvu zingine za ziada ambazo zinazidi hizi za shetani.
Mm.
Amina. Amen.
Yesu akaelewa hiyo mambo.
Mm.
Na alipoelewa hiyo mambo yote, akajua ya kwamba kwa kumfanya huyu mwanadamu awezi tambua ya kwamba kuna muumba,
Mm.
Mm.
lazima kuna njia inapaswa ipite.
Ndiyo.
Ndiyo, ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Deni la dhambi lililipa pale.
Ndiyo, ndiyo.
Ikiwa tunaweza tukajipiga kwenye vifua vyetu na tunasema kwamba mimi sikwaki na dhambi, mimi sina makosa, ni kwa sababu kuna Kalvari pale.
Ndiyo. Amen.
Ndiyo, ndiyo.
Ikiwa kuna makanisa kadha wa kadha, ikiwa kuna miziki ya gitaa inapigwa mahali, ikiwa kuna vyeo vya mchungaji na wengineo, ni kwa sababu kuna Kalvari.
Mm. Ndiyo. Mm.
Amen.
Amina. It is true, God. Kwa sababu kuna Kalvari, frere.
Ni kwa sababu ya Kalvari.
Ndiyo.
Na ndio maana tunasema kwamba kuwa mchungaji usiende kuchukua kanisa eti ni yako, uanze kutumia waamini vile unataka.
Mm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hapana.
Amen.
Mwenye anapaswa kutumia watu vile anataka ni Yesu peke yake, kwa
Haukufiaka. Ndiyo. Ndiyo
Amen.
sababu ndo aliwafia pale Kalvari.
alikuweka, frere. Amina.
Amen.
Mchungaji haujafia mtu,
Amen. Amen. Mm.
mzazi haujafia mtu,
Mm.
Amina.
kuna Yesu pekee ndo ametufia sisi sote pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Ndio maana sina na nafasi nianze kukuzingazinga kwa yale ambayo yasiyokuwa sahihi.
Mm.
Lazima nikwambie ukweli ya kwamba huu ndo ukweli.
Mm.
Baada ya Kalvari ilituletea jambo hili, maisha yetu yakawa namna hiyo.
Mm.
Ndio
Amina.
Amen.
maana tuko na Kalvari.
Ndiyo Yesu.
Amen. Amen. Very good.
Ndio maana.
Tuambiane kwa nini Kalvari tumeipata, ilikuja kutufanyia nini?
Ndiyo. Amen. Mm.
Haleluya, haleluya tena.
Amen.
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 Hivi tunaishi kana kwamba hakujawahi kufanyika kitu chochote,
Mm.
Mm-hmm.
kana kwamba Yesu hajawahi kuja duniani.
Mm.
Ndio vile mnaona makanisa ya Ukristo ilivyo,
Mm. Kana kwamba Yesu hajakuja duniani.
mpaka mnashindwa kujua utofauti baina ya Mkristo
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kristo na asiyekuwa, frere.
na asiyekuwa Mkristo,
Ndiyo frere.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Oh, Mungu atusaidie.
Mm.
baina ya upagani na Ukristo, unashindwa kujua.
Ndiyo. Mm.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Mpaka unashindwa kujua muamini ni nani na
Mm.
Na si amini.
malaya ni nani.
Mm.
Ndiyo Yesu.
Unashindwa kujua mke kuolewa ni nani na asiyeolewa ni nani.
Ndiyo, ndiyo. Karibu sana.
Maisha tunaishi na kuna Kalvari tayari ilimaliza hiyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Hakuna deni ambalo Yesu aliacha, haliko.
Amina. Ndiyo.
Amen.
Ni sisi wanadamu ndo hatutaki kuamini yale ambayo Yesu alinena, ni
Amina.
Amen.
hiyo peke yake.
Mm.
Ndiyo.
Lakini Yesu hakuacha deni.
Ndiyo. Maisha, frere.
Yesu hakuacha deni.
Ndiyo, ndiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni vile tu hakuoa,
Mm.
na labda angekuwa huja na hiyo misio ya kuoa, angeoa, lakini alituachia njia ya kuoa.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Yesu aliacha njia ya kuoa.
Ndiyo.
Mungu atusamehe sana.
Amen.
Amen.
Na unaona huku hatutaki kuitwa wapagani, lakini yale tunayoyaishi, yale tunayoyanena, yale tunayofikiria, yote yanaonyesha tu kwamba sisi tungali wapagani.
Mm-mm. Mm.
Amen.
Amina. It is true, God.
Ndio maana hatupati wokovu kwa sababu ya jina la kanisa.
Mm-mm.
Mm.
Hatuokolewi vile tunavyoingia kanisani, tunaokolewa vile tunavyoamini Yesu.
Mm-mm. Amina.
Amen.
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 Ndio wokovu wetu.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio wokovu. Hii kitu ambayo mnasikia wokovu, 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 ni kile ambacho wewe umeamini.
Ndiyo. Ndiyo.
Ulisikia Yesu alisema nini, Kalvari ilikusaidia nini, alafu ukaamini, ukageuka, ukafanyika kuwa kiumbe kipya.
Mm. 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 Ndiyo.
Ndio
Amen.
Mm.
maana maandiko inasema kwamba wote waliomwamini
Mm.
Mm.
Yesu aliwafanya kuwa watoto wake.
Ndiyo.
Mm.
Kwa sababu gani? Kuna maisha mapya ambayo yanaingia ndani ya mtu
Mm.
Mm.
baada ya kufika Kalvari.
Amen.
Amen.
Neno likasema kwamba hakuna mwanadamu yeyote yule ambaye alifika Kalvari akaona yale mateso ya Yesu akarudi vile vile alivyokuwa,
Ndiyo Yesu. Amen.
Hapana, hakuna frere.
Amen. Mm.
Na hata kuwepo frere wangu.
ya kwamba huyo mwanadamu hayuko.
Mm.
Ndiyo.
Na ikiwa unaingia kanisani na bado ungali vile vile ulivyokuwa, haujafika Kalvari.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Ndiyo, karibu.
Mm.
Mm.
Mama, haujafika Kalvari.
Ndiyo.
Baba, haujafika Kalvari.
Amina.
Kijana, hujafika Kalvari.
Amina.
Amen.
Msichana, haujafika Kalvari, na ndio maana ungali hivyo ulivyo.
Amina.
Amen.
Amina. That is true, God.
Mpaka wakati mwingine tukiangalia Wakristo mpaka tunasema hivi ndio gisi Kristo alikuja kufundisha.
Hapana Yesu, hapana.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Hapana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Haleluya.
Hapana.
Amen.
Kalvari inakuja kufundisha watoto wa Kristo kuwa wakosa adabu.
Mm-mm.
Hapana kabisa. Sio Kalvari.
Yaani hiyo ndo mafundisho ya Yesu.
Mm-mm.
Na tunajua Yesu pale kwenye ule msalaba aliweza kuvuliwa nguo.
Mm. Mm. Alivuliwa nguo. Mm-hmm.
Juu alijua ya kwamba ikiwa kuna mwanadamu mwenye anavua nguo ni kwa sababu hapo chini ya dhambi.
Mm. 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 Mm.
Na kazi yangu ni nini? Ni kuja kumtoa mwanadamu chini ya dhambi kwa kila anachokifanya asikifanye tena.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Ndio maana alipopanda pale kwenye msalaba, kuna nguo ilivuliwa pale,
Mm. Mm.
Mm.
akabaki buchi.
Mm.
Kabisa.
Mungu muumba
Buchi frere.
Mm.
alibaki buchi,
Mbingu na nchi frere, buchi frere.
Mm.
Eh.
ishara ya kuonyesha kwamba kwa yeyote mwenye atafika pale na kuamini ule buchi bwake
Mm. Mm.
Mm.
hataendelea kuwa uchi,
Amen.
Amina.
Atavaa manguo.
Ndiyo.
atavaa nguo.
Ndiyo.
Atavala manguo. Mm. Atavaa.
Ndiyo.
Mm. Atavaa.
Lakini muone vile tunaenda makanisani tukiwa uchi.
Buchi
Mm.
Wachawi tunawatafutia wapi?
frere.
Tunasema eti wako manyumbani,
Mm.
Ah,
tuko nao makanisani.
Ah, ah. Eh, bako makanisa.
kanisani frere.
Bamuinda makanisa. Mm.
Uchi. Kalvari imekufanyia nini?
Mm. Ndiyo, ndiyo, bako makanisa. Mm. Bachawi.
Haleluya.
Amen.
Amen. Mm.
Kalvari imekufanyia nini?
Mm.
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 Unasema joto Australia, joto.
Mm.
Unajua joto ambalo liko kuzimu?
Mm.
Kuzimu kuna joto la kuzidi Australia.
Ndiyo.
Mm.
Minus 5,000.
Mm. Mm.
Haleluya.
Ndiyo.
Mm.
Kuzimu ndugu yangu kuna joto la kuzidi hapo Australia.
Mm.
Ndiyo.
Thousand, thousand degree.
Mm.
Mm.
Mwana Mkristo mwenzangu, unachukua nguo zote unatupa, unaanza tembea tu ukiwa hivi.
Mm. Mm. Utaka frere.
Eti joto liko jingi,
Mm.
Mm.
eti uko Bulaya.
Mhm.
Ndiyo, lakini haujafika Kalvari.
Mm.
Ndiyo.
Amen.
Ungelijua kwamba Yesu alitoa nguo akabaki buchi, wewe usingelitoa yako na ubaki buchi.
Mm. Ndiyo.
Ndiyo. Kabisa.
Hivyo ndo gisi Kalvari imekwenda kutufunza.
Ah, ah, hapana frere.
Jibu ni hapana, watu wa Mungu.
Ndiyo.
Mm.
Hakika yake kama wewe ni Mkristo halisi utaona hapana, Yesu hajatufunza tubaki buchi.
Mm.
Ndiyo.
Amen.
Kijana mwenzangu, msichana,
Mm.
Mm.
Yesu hajasema ubaki buchi.
Hapana Yesu. Hapana. Okay, uchi frere.
Yesu amekuja kutufunza heshima.
Ndiyo.
Kama wewe ni Mkristo, haijalishi uko na miaka mingapi, lazima uwe na heshima zidi yako.
Mm.
Ndiyo.
Mm.
Takuku inavala nguo.
Mm.
Ushangae watoto wetu ambao tuko nao, vijana ambao tunatazamia kwamba kesho sisi tusipokuwepo wao ndo watakuwa hapa wakiendeleza gurudumu, lakini tunashangaa, tuko na wasiwasi kwamba tutaacha nini hapa duniani.
Mm. Ndiyo.
Mm.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Vijana wa kike na wa kiume, michezo isiyokuwa imestahili,
Mm.
Amen. Amen.
na mnakwenda na mnashikwa mapicha.
Mm.
Mm.
Unaona mtoto msichana ambaye ako kwao anaenda anashikwa picha na kijana, matiti ndio inashikwa hivi.
Ako kwao na kijana. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Na iko ku Facebook.
Eh.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kijana anamshika matiti hivi.
Ndiyo, ndiyo, ndio hivyo.
Eh. Na foto nashikwa frere.
Mm. Mm.
Najua wapanda migomba wanajua vile ukiona mgomba ukileta mkungu ambaye ni mzito,
Mm.
Mm.
uwaga unainama ni kama unataka anguka.
Mm.
Mm.
Alafu unawekwa mti pale ili kusapoti ule mkungu usifanye nini?
Ndiyo, ndiyo. Isianguke, usianguke.
Ndio vile matiti inashikwa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Nimesapoti samaki.
Na picha pale kwa
Mm.
Eh.
inarushwa.
Mm. Binti wa mtu.
Eti ndo Kalvari.
Mm.
Eh.
Mm.
Hapana.
Ndo vijana tuko nao makanisa.
Hapana, hapana.
Ndo wako makanisa hapo.
Eh.
Mm. Kabisa, kabisa.
Hivyo ndo gisi Yesu ametufunza Wakristo.
Hapana Yesu.
Hapana, hapana, huwezi funza hivi.
Hapana.
Na tunapoona hivyo sisi wazazi, kwa sababu ya kupungukiwa ya kwamba mtoto wangu ameseremuka,
Mm. Mm.
Mm.
Mm. Ndiyo, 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 amekuwa Bulaya.
Mm.
mtoto wangu amejua Ulaya, mtoto wangu haiko tena Afrika, na huku ukijua ya kwamba wewe ni Mkristo.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Hivyo ndo gisi Kristo anatufunza.
Amen.
Hapana, hapana Yesu.
Mm.
Hafunzi hivyo frere wangu.
Mm. Anakuwa sa mzungu. Mm.
Mungu atusamehe sana.
Amen.
Atusamehe.
Siku ile pale Kalvari.
Kalvari.
Amen. Ce jour-là, c'est le Calvaire.
Ndugu zanguni, ninajua kwamba wokovu tunapoupata, wokovu haubadilishi mwili.
Ndiyo. Mm.
Ah ah.
Mm. Ndiyo, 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 ndiyo.
Ukiokoka, kule kuokoka hakumaanishi ya kwamba mwili wako kama ulikuwa mweusi utakuwa mwekundu.
Mm. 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 Eh.
Ah
Ah, ah.
Hapana.
ah, hapana.
Au kama ulikuwa mfupi utakuwa
Ah, ah. Eh, utakuwa
Utakuwa
mrefu.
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 Unaona
Ah, ah.
Ah, hapana.
amerefuka eti vile ameokoka.
Ah, ah, hapana.
Au kama ulikuwa mnono ndo utakuwa mwembamba, au mimi mwembamba ndo niwe mnono.
Eh. Ah ah.
Hapana, hapana.
Ah ah.
Niliokoka, Yesu ni Bwana.
Ah, hapana, hapana.
Wokovu haujafanya hivyo. Ndio maana wokovu hauna uhusiano wowote na mwili, una uhusiano na nafsi.
Yo. Ndiyo.
Ni tabia ndio inakuwa transforme,
Ndiyo. Amen. Inabadilishwa.
tabia ndio inabadilishwa.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Nitakupea mfano mzuri tu hata na wewe utaamini kweli ni tabia ndio inabadilika.
Ndiyo.
Amen. Kabisa.
Kuna malaya sugu ambayo Biblia inakwenda kutaja.
Mm.
Ndiyo.
Amen.
Malaya mwenye alikuwa anachukiwa na watu wote, hata hao wakuu wa makuhani walikuwa wanachukia.
Amen.
Huyo alikuwa ni malaya aliyeitwa Mariamu, dada yake ya Lazaro.
Ndiyo. Ndiyo. Ya Lazaro.
Alikuwa ni malaya sugu.
Amen.
Haleluya, haleluya tena.
Amen.
Amen.
Mm.
Lakini wakati alipokutanana na Yesu akasikia Injili,
Mm.
Ndiyo.
huyu mwanadada huyu alienda pale akaanza kufikiria, kutafakari kuhusu yale maneno, akakosa amani ndani yake, akasema hapana, lazima nende nimuone yule mwanaume.
Mm.
Ndiyo.
Mm.
Haleluya, haleluya tena.
Amen. Amen. Amen.
Na wakati alipoenda kuona yule mwanaume Yesu, alifika mbele ya Yesu.
Mm. Mm.
Kitu cha kwanza alichokifanya, alionyesha unyenyekevu, alionyesha kujutia maisha, akapiga magoti, akaanza kulia.
Mm. Unyenyekevu. Amen. Akapiga magoti. Akaanza kulia. Amen. Amen.
Wakristo wenye wakati tunafanya hivyo,
Oh, frere, hakuna frere.
Mm.
kuliko kupiga magoti tulie ili tuweze kupata wokovu, sisi tunaikalia pale tena kuanza kupambana na wahubiri.
Ndiyo. Ndiyo.
Tutapataje kupona tusipojali wokovu?
Kujali wokovu ndio namna huyu frere.
Tutaponaje?
Hakuna frere.
Ndio maana unaona Ukristo ni mgumu kwa huu wakati, ni mgumu mgumu.
Ndiyo.
Hata mahali ambapo yeye anaona kwamba amekosea na akiambiliwa kwamba hii ni kosa, hawezi kubali.
Ndiyo. Amina, ni kweli.
Hawezi kubali. Hawezi kubali.
Unaona anakwenda kutetelea ile kosa yake.
Amen.
Tutaponaje? Na huku tunategemea eti Yesu atakuja, tutanyakuliwa, tutaenda ataita kila jina nami nitakuwa.
Mm. Mm.
Kwa haya mazingira, huyu Yesu ni Yesu wa namna gani?
Wapi frere? Hapana.
Hata wao mwenyewe ujiangalie tu kwa maisha ya kawaida ya kibinadamu.
Amen.
Ndiyo, ndiyo.
Mimi kwangu kuna sheria nimeweka, hizi
Ndiyo.
Ndiyo.
sheria unashindwa kujiheshimu. Je, unajua nitakupenda?
Mm. Mm.
Ah, frere.
Ikiwa haiwezekani hivyo kwa mwanadamu, kwa Yesu hasa ni namna gani?
Ndiyo.
Ndio unaona tu tutaenda mbinguni tu hivi, ataita kila jina. Vile unaimba tu na Yesu anasema ndio, alisema nitaita kila jina, wacha nimuweke nitafute
Ah, ataenda.
Hapana.
Yesu
Sio mbingu za
Hapana.
Kalvari kwa yale mateso aliyopitia,
Ndiyo Yesu. Uchungu na machozi. Amen.
mateso ambayo haijawahi kuonekana mwanaume alipitia,
Amina. Ni kweli.
Hey. Uchungu na machozi usiku ule Getsemani.
mateso ya ajabu, mateso ya ajabu
Mateso aliyoyaona frere.
aliyaona, akaona akiwa na wanafunzi wake, machozi kadondoka.
Uchungu na machozi. Ndiyo.
Maandiko inasema kwamba alidondoka machozi,
Ya damu frere. Amen.
jasho ikatoka hivi ya damu.
Ya damu frere.
Haikukuwa jambo rahisi ndugu yangu, haikukuwa jambo rahisi dada yangu, haikukuwa jambo rahisi binti, uko mahali fulani,
Ndiyo frere. C'était grave frere. Amen.
Ndiyo, ndiyo, hakika
Amen.
wewe unajiita Mkristo na vile unavyojiendesha.
Yesu. Ndiyo. Ndiyo.
Amen. Uchungu na machozi.
Haikuwa jambo rahisi.
Haikuwa jambo rahisi, ilimhuzunisha sana,
Amen.
Ndiyo,
lakini ilionekana hafanye hivyo ili anajua kuna mtu fulani ako pale.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amina, ni kweli Yesu.
Kabisa kabisa. Very good.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Haikuwa jambo rahisi.
Amina.
Haikuwa jambo rahisi.
Oh, Yesu Kristo.
Ikiwa Ukristo unafika mahali ambapo unadharauliwa, ni sisi wenyewe tunaojiita Wakristo ndio tunafanya Kristo anadharauliwa, kwa sababu tunaishi kinyume na vile Kristo alikuwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
Ndiyo.
Ndiyo Yesu.
Ndio vile.
Natukanisha frere.
Unaona wempoli wenye tunajaza humu na wote wanajiita Wakristo.
Ni Wakristo frere.
Wakristo. Wakristo.
Wempoli. Yaani unaona hata mmomonyoko wa maadili umeisha mu watu na
Amen.
Ndiyo.
wanaendelea kujiita Wakristo mpaka unashangaa huyu ni Kristo wa namna gani?
Ni ndiyo wa namna gani huyu?
Ni Kristo wa namna gani?
Ndiyo wa namna gani?
Ni Kristo wa namna gani
Ndiyo.
Mm.
tunaabudu, ndugu zangu? Inafika mahali mpaka tunaanza kufanya makucha. Unaona mke wangu, tunaunda jambo tunasema kwamba hapana, wewe ujifanye kuwa single mother.
Mkristo huyo frere?
Ndio hivyo.
Mkristo huyo?
Hapana, hapana frere, hapana, hapana.
Mkristo huyo.
Tuishi tu munyumba moya.
Hapana, hapana.
Polisi napigiwa simu, amenifanya hivi, amenifanya hivi, mtaki.
Hapana, hapana. Ah, ah, hapana, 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 hapana.
Oh, mtaki. Juu tu ya pesa, mambo ya kuharibika.
Ndiyo, pesa frère.
Maandiko ikasema eti ndio chanzo cha mabaya yote ni
Ndiyo, shina
Ndiyo.
kupenda pesa.
frère, hakika.
Ndiyo, kupenda pesa.
Ndiyo. Amen.
Eti wasingle mother ndo anapata pesa mingi, bwana wangu tufanye tu hivyo, ukubali tu kwanza hivi.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Mkristo
Mukristo.
Amen.
unatazamia kunyakuliwa kwa hiyo njia,
Hapana, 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 hapana.
Hapana frere.
Hapana.
Never brother.
Hapana, hapana. Hapana.
Mm.
Mm, hapana.
Very good. Mm.
na tunaenda tunakubali, ndio uwe single mother.
Mm.
Polisi anakuja pale, unaona mwanaume naye ana
Mm. Mm.
sasa tutamfukuza, eti usimfukuze,
Mm.
Mm.
usimfukuze hivi siwezi, na hao watoto peke yangu, atakuwa analala mchumba yake.
Mm. Atakuwa analala kuchumba yake.
Mm.
Mm.
Kesho mimba.
Mm.
Cha ajabu
Hapana, hapana, hapana,
Kesho anazala.
unasikia Weredi
hapana, hapana.
Mm.
ako Sunshine.
Mercy Hospital. Mm.
Hapana, hapana, hapana,
Huyo mtoto single mother, umepataje mtoto?
Singomaza alizala aje?
hapana, hapana, hapana.
Umezala aje? Kwani wewe ni
Ndiyo,
Bikira
Bikira Maria?
hapana, hapana.
Maria. Mm.
Aje tu aje.
Aje.
Ndugu zanguni, hii maisha kweli ni Kristo tunayeabudu?
Mm. Mm. Na, Ndiyo, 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 karibu Yesu Kristo.
Tumefika Kalvari.
Mm.
Mm.
Mm. Singomaza.
Muone tu hayo maisha kweli
Ndiyo.
Mm.
yatakupea kibali cha kunyakuliwa.
Hapana frère, mbingu gani utaingia?
Mm-mm. Singomaza alizala.
Single mother amezaa.
Mm.
Ndio umetalazima frère.
Bwana ako mchumba yake
Mm.
Mm.
na mke mchumba yake, mumezaa,
Mm.
Ndiyo.
Mm.
umepata ye mimba na bwana wako anakuwaka mchumba yake.
Mm.
Mm. Masini frère.
Mm.
Juu kama ni bwefu ngapi tu hivi.
Mm.
Mm.
Bwefu frère.
Wa muda frere. Mm.
Eti nimtendeje huyu Yesu aitwaye Kristo?
Amen. Aitwaye Kristo frere. Mm. Mm.
Asulubiwe, eti oh, wale makuhani walifanya vibaya, nisingilikuwa pale,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
nisingekubali wamuue Yesu. Wewe unamuua kwa njia nyingi sana.
Mm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo Yesu Kristo.
Ndiyo.
Mpaka sasa unamuua Yesu.
Mm.
Amina. Ndiyo.
Mm.
Mm.
Maisha yako nayo yaishi, unamuua Yesu.
Mm.
Ni kana kwamba ungekuwepo huo wakati wa Mafarisayo, na wewe ungekuwa nyuma wale Mafarisayo kusema asulubiwe na afe.
Mm. Asulubiwe afe, ndo hivyo.
Ungekubali Baraba afunguliwe na Yesu auawe, kwa sababu ndiyo maisha
Ndiyo, ndiyo,
Ndiyo.
unaishi.
Amen.
ndiyo, ndo hivyo.
Ni kweli.
Hiyo ndo kweli.
Unafungua Baraba
Mm.
Ndiyo Yesu.
wa busingle mother, ni Baraba umefungua.
Amen.
Mm.
Singomaza amefungua Yesu, amefungua Baraba.
Mm.
Huyo ni Baraba umefungua, unamuua Yesu.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Mm.
Yesu mbinguni anajua umeolewa,
Ndiyo.
Ndiyo, ndiyo,
anajua hivyo, anajua mlitoka Afrika mkaja hapa ni mke na mme, anajua.
ndiyo, anajua.
Usingle mother hajakuona.
Ndiyo, anajua.
Yesu mbinguni anajua hivyo,
Mm.
lakini kwa sababu juu ya pesa ya Australia unamuua Yesu.
Mm.
Unamuua Yesu frère.
Amen. Mm.
Baraba unamuinua.
Mm. Mm.
Mungu atusamehe sana.
Amen.
Atusamehe tu kabisa. Amen.
Tutanyakuliwa namna gani?
Mm-mm.
Mm.
Si mnaona vile sisi wenyewe ambapo tunajifungia njia ya kunyakuliwa.
Ndiyo.
Mm. Amen.
Amen.
Tutanyakuliwa aje?
Mm.
Na Kalvari tumekataa kufika pale Kalvari.
Ndiyo.
Kijana aje tu tuendelee kuita kwamba wewe ulikuwa Mkristo na hivi hivi.
Mm.
Hapana frère, watafuta tu jina
Hao. Mm.
Haye tu.
tu frère.
Itafuta jina
Jina ingine.
Ikiwa bado unasikia kwamba dunia iko tamu kwako,
Toka
Ndiyo, ndiyo.
kaa nje.
tu aenda.
Ndiyo, achana kwanza na vya Kristo.
Achana kwanza na Ukristo.
Achana kwanza navyo.
Ile siku ambayo utaona huku duniani umeshiba,
Mm.
Unachoka.
halafu ndo ukuje sasa urepentire, utubu, ufanyike kuwa kiumbe kipya katika Kristo.
Rudia sasa. Ndiyo, ndiyo. Ndio hivyo. Kipya, ndiyo. Ndio uanze Ukristo sasa. Ndio hivyo.
Sisi mumila zetu hatukuwahi kuona kijana anatobwa masikio.
Ana
Mm-mm.
mila zetu habiko hiyo.
Haviko mila za kwetu.
Habiko.
Na ndo mila hiyo frère.
Ndo mila habiko.
Ndo mila ya
Mila.
Habiko.
batu, batu ndo bameunda hiyo.
Bakaikala bakakunja tu frère.
Habiko.
Sasa tu kama mila yako imekataa mwanaume asiwe na mereni, mila ya mbinguni je?
Mm.
Ikubali.
Ndio inakubali tu. Na ni kweli ndio unakuja unatupigia gita hapana.
Mm.
Ndio maana maandiko akatuambia kwamba eti ibada zenu ni makelele sana mbele za Mungu.
Hapana, hapana. Mm.
Ndiyo.
Amen, amen.
Ibada nyingi tunazifanya lakini hazipokelewi na Mungu.
Mm. Kabisa zipokelewe.
Tunajifurahisha tu sisi wenyewe.
Ndiyo frere, katika uzalimu.
Lakini Mungu mbinguni hajui kama tunamwabudu.
Ndiyo.
Amen.
Mm.
Mungu hajui kama tunamwabudu.
Ndiyo.
Mm.
Mungu atusaidie.
Amen.
Amen.
Tunafungua Baraba, tunamuua Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Msichana huko kwenu, wewe ni Mkristo, baba yako anaomba simu, nipe simu yako.
Mm. Mm.
Unaenda kupata simu, kila application password, password, na uko Mkristo,
Mm. Ndiyo.
Ndiyo.
unaficha nini humo ndani?
Mm.
Muna vitu mule.
Kijana Mkristo, leta simu, mchungaji wako anakuomba simu, kila application password, password.
Mm. Mm. Password.
Muna nini? Kwa nini mko password, password kila mahali?
Kuna siri nyuma ya password.
Kwa sababu kuna mambo ambayo hayaambatani na yale maisha wewe unajiita ya Ukristo.
Ndiyo.
Amina.
Ndiyo.
Ndio maana kuna hizo password, password.
Mapassword
Kama wewe ni Mkristo, kwa nini hizo zote password katika simu zako?
Mapassword za nini frere?
za nini?
Ni za nini?
Ndiyo, unaficha nini? Unaficha nini?
Unaficha nini?
Na unaficha nani?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unaona kuna maongezi na kuna mambo mengine yenye unafanya sio stahili, na huku kuna kofia yenye uko nayo ya Ukristo, na
Mm.
Mm.
unajua ya kwamba haya ninayoyafanya ya kwamba haiambatani na Ukristo.
Amina.
Mm.
Ndio maana umekwenda kuweka hizo password zote. Kwa maana ndugu zangu, ni mbele za Mungu hakuna kitu kitakachofichama.
Ndiyo, hakuna frere.
Mm.
Utaficha mchungaji wako,
Ndiyo.
Mm.
utaficha mama yako,
Ndiyo.
Mm.
utaficha mke wako, utaficha mme wako, lakini kuna mwanamume Yesu, hautamficha kitu.
Mm. Mm. Amen.
Afichwangwi frere.
Mm.
Na ndio maana unaweka hiyo mapasword hiyo juu kuna hukumu kwanza, lazima usikie hukumu ndani.
Ndiyo. Mm.
Amen.
Dhamiri, kuna dhamiri inagonga kwamba hii si mzuri.
Ndiyo. Mm.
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 Alafu nakataa kwanza kwa sauti kenye kanagonga tena, usifanye.
Mm.
Unakakataa, usifanye.
Mm.
Ukiona kakijiendea zake unafanya, unaweka sa password no protection,
Mm.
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 ili usiweze kusikia tena hukumu.
Hukumu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Vitu vya aibu sana tunafanya
Ndiyo.
Amen.
kama Wakristo.
Ndiyo.
Mungu atusamehe.
Amen.
Hakika yake hatujafika Kalvari.
Hatujafika Kalvari.
Ndiyo Yesu.
Amen.
Harusi za Wakristo, unapata mtoto anasherehekea harusi ya baba yake na mama yake.
Harusi za Wakristo.
Hiyo harusi kweli ni ya kweli?
Eh. Mm. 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 Mm.
Siku chache tu hapa hii harusi tumeifanya, wanazaa mtoto.
Mm.
Eh, eh.
Miezi 3.
Kuja kupiga hesabu zenye walifanya harusi na kwenye mtoto amezaliwa, hapana.
Mm. Miezi 3.
Unakuja kuona kumbe mtoto naye alisherehekea harusi ya baba na mama.
Alisherekea harusi ya baba na mama.
Tunakaa pale wachungaji tunabarikiwa tukijua huyu msichana ako mimba ya huyu kijana.
Ndiyo, ndiyo. Alisherekea. Ndiyo.
Tunabarikiwa, tunafanya nini?
Ndiyo.
Mm.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mtoto alisherekea harusi ya baba.
Harusi ile frere.
Mtoto anasherehekea harusi ya baba na mama akiwa mtumbo.
Ako mtumbo, ndiyo, ndiyo.
Eh, sio harusi ile.
Tunaenda wapi?
Ndio hivyo. Ndio Ulaya sasa.
Eh.
Mm. Ndio hivyo.
Tufanye vya haraka haraka,
Vya haraka haraka
Ndiyo.
tufanye hivi tu aende.
eh.
Tutumike.
Mnafanya nini?
Mm.
Ndio, tufanye haraka haraka, lakini kuna mwanamume pale nje.
Mm. Mm. Mm.
Jua kuna nafsi iko hapo, hiyo nafsi inadaiwa mahali fulani.
Akwa kina vya haraka. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ndiyo.
Akwa kina vya haraka yeye. Mm.
Yesu ni kipofu frere.
Hey. Amen.
Hapana.
Kuna nafsi iko hapo inadaiwa.
Yesu ni kipofu hata.
Kuna mwanamume ako pale halalaki wala hakuacha, anasinzia.
Mm. Mm.
Kila jambo tunalolifanya linarekodiwa mahali fulani.
Mm. Mm. Linanakiliwa frere.
Wacha niwaambie hii siri, labda mkuwa mnaijua.
Mm.
Mtu vile ulivyo pale, kila mwanadamu, uwe mzungu, uwe mweusi, uwe nani, uwe nani, mtoto mkubwa, uko sehemu hizi tatu.
Eh. Mm, mm, mm. Mm. 3. Mm. Mm.
Una nafsi, una roho, una mwili.
Mm. Mm. Kuna mwili frere. Mm.
Mwili ndo vile tunakuona pale,
Ndiyo.
Mm.
vile ulivyo, kama wewe ni mfupi, ni mrefu, masikio yako iko namna gani,
Mm. Mm. Mm.
Ndiyo
huo ndo mwili.
Mm.
frere, gisi ya.
Mm.
Sura yako ni nzuri, sio nzuri, huo ni mwili.
Mm. Mm. Mm.
Huo ndo mwili.
Ndiyo.
Mm.
Halafu kuna roho yenye iko ndani na nafsi ndio iko ndani ya roho.
Mm. Ndiyo.
Sasa wakati mwanadamu anapokufa, ndo jinsi hivi vitu waga vinagawanyika.
Mm. Eh. Vinagawanyika, vinasafiri frere.
Huu mwili ndo ule ambao tunachukuaka tunaweka msanduku, tunaenda kufunika, unakuaka ni mwili.
Ndiyo. Kaburini. Ah. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mavumbini ulitoka frere. Kabisa kabisa.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya tena.
Amen.
Mwili tunaufunika.
Mm.
Ndio maana mkipita mahali mkiona bumisalaba pale, ile ni miili
Mm.
Ni mimi ye.
Ndiyo, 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 ndiyo. Mm.
inarudi wapi? Kwenye mavumbi ilitoka.
Mm. Mm, mm.
Na wage inafika mahali inaoza kabisa, inaoza, inaoza, inakuwa vumbi, inapotea.
Mm. Inapotea. Mm.
Ndio maana hata kwenye kulikuwa kaburi unaweza jenga nyumba tu vizuri, hiyo inaisha.
Mm. Ndiyo. Inaisha kabisa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sasa roho hiyo, hapo ndo kwenye waga kuna rekodiwa kila tendo unalolifanya libaya aidha lizuri, linarekodiwa kwenye roho yako,
Mm. Hey. Eh. Kila kitu frere. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kinanakiliwa pale ndani ya roho kabisa. Kinakaa pale.
kinakaa hapo.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Sasa utakapokufa, hiyo roho ndo yenye Mungu anachukuaga, anaipeleka, anaiweka kwenye maktaba yake,
Mm. Mm. Ndiyo, mikononi mwa Mungu kabisa. Anahifadhi.
Mm.
Mm.
inahifadhiwa.
Mm. Mm.
Na hii nafsi ikiwa ilitenda dhambi inakwenda kwa watenda dhambi, na ikiwa ilikuwa ni nafsi ambayo iliishi chini ya neno la Mungu inakwenda kwa watakatifu.
Nafsi. Ndiyo, ndiyo. Kuzimu kabisa. Mm. Mm. Mm.
Kwa Mungu frere.
Amen. Sixième dimension, frère.
Haleluya, haleluya tena.
Amen. Amen. Mm.
Ikiwa mnasikia ile maneno kwamba hiyo siku ya hukumu ya kwamba kila mtu atakuwa anaona matendo yake, ni kwa sababu ya hiyo roho yako ndio memory yenye Mungu ako nayo, ndio yenye Mungu atakuwa anaichezesha hiyo siku ya hukumu.
Mm. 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 Roho. Memory card. Eh. Eh. Eh.
Kila jambo lilolifanya mbaya hapa duniani linapatikana pale.
Eh. Pale kabisa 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 kabisa.
Basirini na hadharani frere.
Eh, kabisa frère. I love that.
Ndio maana unaweza ukanificha mimi ni vizuri, unaweza ukafiche mtu yeyote ni vizuri, lakini Mungu mbinguni
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
hautamficha.
Ndiyo.
Amen. Amen. Kabisa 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 kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kuna Kalvari,
Ndiyo.
ni kwa sababu yetu.
Ndiyo.
Mm.
Yesu hatapanda pale tena mara mbili,
Mm.
Ndiyo.
alimaliza ile siku.
Ndiyo.
Alimaliza frère. Mm.
Eti alipoachwa peke yake na wanafunzi,
Oh, na wanafunzi wake.
Mm.
Mm.
alimaliza hiyo siku,
Alimaliza frère. Mm.
hatarudi tena pale.
Ndiyo.
Hata rudi tena frère.
Hivi tunamngoja kuja kwa mara pili, ni kwa sababu ya kuchukua kanisa.
Mm.
Ndiyo.
Amen.
Hiyo peke yake
Amen.
Mm.
ndio matarajio yetu yenye tuko nayo ya kwamba tunangoja Yesu atakuja,
Mm. Mm.
Mm.
ni kunyakua kanisa.
Ndiyo.
Amen.
Wala ambao walifika Kalvari
Ndiyo.
Mm.
wakarudi wakiwa watu tofauti,
Tofauti.
Ndiyo.
hao ndio wenye wanakwenda kumngojea.
Amen.
Amen. Mm.
Ndio maana Ukristo unakuwaka na shuhuda.
Ndiyo.
Amen.
Unaona mtu anasimama anaanza kushuhudia kwenye alipitia, mpaka unashangaa, unasema hakika yake kuna Kalvari, huyu
Mm. Ndiyo.
Amen.
alifika Kalvari.
Ndiyo.
Alifika. Mm.
Haleluya.
Mm.
Amen.
Hivyo ndo tunajua kuamini Yesu kama umeokoka, si kule kuwekwa katika maji.
Amen. Mm. Ah ah.
Ndio maana unapowekwa katika maji na ukitolewa mule, hatutakupea maua.
Ah ah.
Tukikupea maua tunakudanganya.
Amen.
Juu tunajua kwamba hapo umeingia kwenye mapambano.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Ndiyo, ndio naanza vita sasa.
Mm.
Ndio unaanza vita.
Ndiyo, uko natulia.
Amen. Mm.
Ukristo si sherehe.
Ah ah.
Ah, ah, ni vita,
Hapana.
Mm.
ndiyo.
Si tupige mawali.
Ndugu zangu, Ukristo si sherehe tu
Mm.
Ah, ah,
Mm.
tukupee maua. Hapana.
Mm.
ah, ah, ni vita frere.
Mm. Oh, maisha ya kifo.
Ni vita hivyo, unaanza vita kwa sababu ya zile tabia ulizokuwa ukiishi zitajidouble.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Unaona ndo zinakujia
Mm. Mm.
Mm.
mpaka unaanza jutia kwa nini uliamini.
Mapambano frere. Ndiyo, inafikaka wakati. Inafika wakati.
Unaona hapo ni nafasi ya kupeana maua.
Kayo ni maua frere, hapana.
Mm.
Sio maua frere wangu.
Mm.
Lakini ni kushangaa kuona ndugu zetu wengine eti mtu ameamini mnampea maua, eti wali, eti ameokoka.
Mm. Na mawali mm. Eh.
Ndio kuokoka hiyo.
Mm. Eh. Eh.
Hiyo inaitwa ni jambo la dhamiri safi.
Eh. Eh.
Ndio inaitwa jambo la dhamiri safi.
Eh, jibu ya dhamiri safi. Eh.
Bado kuokoka kuna hatua tatu za neema.
Ndiyo, ndiyo. Kabisa kabisa.
Uzipitie hizi hatua tatu ndio ili ufike kwamba fulani ameokoka.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Karibu Yesu Kristo. I love that. Karibu sana. Mm. Mm.
Ungali hatua ya kuhesabiwa haki.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Bado
Mm.
Bado.
ndio kwenye watu wengi wanazungukia pale.
Mm. Mm.
Hamjapiga hatua ya Ukristo hata kidogo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Karibu. Mm.
Mungu atusamehe sana.
Amen.
Amen.
Lakini bado najua Kalvari ingaliki pale.
Amen.
Mm.
Kuna mwana kondoo anayechukua dhambi za ulimwengu
Ndiyo, ndiyo.
Mm.
angaliki pale.
Amen.
Mm.
Wakati bado ungaliko, haujachelewa,
Mm.
Ndiyo.
ungali na nafasi ya kujigeuza na kuamua leo nitafika Kalvari.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Mm.
Na utakuwa kitu kipya tofauti na vile ulivyokuwa.
Ndiyo.
Mm.
Utakuwa Mkristo mzuri katika kanisa lako tofauti na vile ulivyokuwa.
Amen.
Amen.
Mm.
Utakuwa dada mzuri mbele ya wazazi wako, utakuwa kaka mzuri mbele ya wazazi wako.
Mm. Amen. Mm.
Kwani sisi Wakristo ndo hatuwezi kuwa na wasichana kabisa ambapo tunaamini ya kwamba huyu kulingana na maandiko hakika yake nina mtoto,
Mm. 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 Eh, nina mtoto, nina binti. Mm.
nina binti.
Eh.
Unajivunia binti yako.
Ndiyo. Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Yesu alisema
Uh-huh.
ya kwamba ninajua mnasema kuhusu ndoa na talaka, akawaambia kwamba hapana, Musa ndo aliwaambia hivyo, si mnasema hivyo eti ndio?
Mm. Ah. Mm. Mm. Mm.
Yesu akasema hapana, ikiwa Musa aliwaandikia hivyo ni kwa sababu ninyi ndo mlimsumbua sumbua Musa nyinyi.
Ugumu. Ugumu wa mioyo yenu.
Mlitoka na mabibi zenu mkaanza kusumbua sumbua Musa. Musa akawaandikia eti mfanye, lakini haikutokana na nani?
Na Mungu.
Na Mungu.
Amen. Ce n'était pas ainsi, frère.
Mungu katika mwili ambaye ni Yesu Kristo anaanza kuzuia kuhusu kuoa wake wawili. Haleluya.
Amen.
Amen.
Anaanza kuonyesha kwamba haikuwa kweli.
Kweli kuna wamama wawili.
Ikiwa mlikuoa ukataliki, ukaoa ukafukuza, ukaoa, haikuwa kweli.
Ndiyo frere.
Amen.
Akawaambia kwa sababu gani? Mwanzo haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo. Amen.
Juu kule mwanzo kuliumbika mwanamke mmoja na mwanamume mmoja.
Na mwanaume mmoja.
Umoja. Amen.
Hakukukua mwanaume mmoja na wanawake wengi.
Mm.
Haleluya.
Jogoo.
Ndiyo.
Yesu akakuja akasema, ili ufike kwa hatua ya kufukuza mke wako lazima isipokuwa kwa njia ya uasherati.
Amen.
Ndo Yesu alisema, ila vigezo vingine vyovyote mwanamume hauna na nafasi ya kufukuza mke wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Hata unakupiga mnyumba.
Awe mchawi, ulienda kumchukia
Eh. Eh.
Hata wewe nakupiga mnyumba frere.
wewe mwenyewe, beba mzigo wako.
Beba mzigo wako.
Hata wewe nakupiga mnyumba.
Hauna na nafasi.
Beba mzigo.
Kama wewe ni Mkristo ulifika Kalvari, hauna na nafasi,
Amen.
Ndiyo.
Amen.
hauna andiko la kusapoti.
Beba mzigo wako.
Ukifukuza jua kwamba kuzimu inakungoja,
Amen.
Makuzimu ziko mingi frere.
isipokuwa uasherati.
Ndiyo.
Amen.
Na huo uasherati, maandiko ikatuambia kwamba ni maisha machafu ambayo msichana anaishi angali kwao, hajaolewa, ameshaanza kujua wanaume.
Mm.
Hiyo ni maisha machafu, ndo inaitwa uasherati.
Ndio.
Kwa hiyo njia, huyo mtoto msichana akipatikana hivyo atafukuzwa.
Amen. Amen.
Ndo Yesu aliruhusu peke yake.
Ndio, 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 ndio.
Wane mwana, wane mwana. Mariage kama ni Mkristo mwenye anajua neno vizuri, akienda kuonekana kule kwa bwana yake ya kwamba ye
Mm.
Ndiyo frere.
Mm.
freeway,
Freeway, yeah.
huyo mtoto mwanamke hiyo hiyo siku arudi kwao na mali irudie,
Freeway.
Frere yote yote.
Na mali irudie.
yote irudie, yote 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 yote. Na huyo kijana anaruhusiwa tena mkanisa, atangazwe atafute mwanamke
Tambuza madola
Amen.
bikira na aoe,
Mm.
Ndiyo.
Freeway arudie kwao.
freeway arudi kwao.
Ndio inasema Bwana frere.
Ndio, ndio.
Hiyo ndo kitu ambapo Yesu mbinguni aliweza kuruhusu mwanamke afukuzwe kwa hiyo njia, lakini zingine zote hakuna.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Hata kupiga mnyumba frere.
Ndio maana lazima kama Wakristo tusimamie wasichana wetu vizuri.
Mm. Vizuri. Amen.
Kama Wakristo, ninasema Wakristo, tusimamie watoto wetu wasichana vizuri.
Mm. Wakristo ndio.
Hakikisha mtoto wako msichana ameenda kwao akiwa ako vierge.
Amen.
Ni Ukristo, ni neno, ndio kitu ambacho Yesu anataka kwa Wakristo kifanyike.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Kwa Mkristo anayetazamia kunyakuliwa, ukiwa una familia, una wasichana wako, hakikisha hilo jambo liko kwako.
Mm. Mm. Amen.
Ndo Mungu frere.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yesu ameweka hiyo,
Mm.
Ndiyo asema Yesu frere.
na kinapea familia heshima,
Ndiyo.
Heshima kubwa sana.
kinapea familia heshima,
Eh.
Ndiyo.
heshima kabisa, si vile mnazingazinga mambo.
Kila mtu frere.
Ndio maana kunyakuliwa si vile tunafikiria, si vile Wakristo wenzangu, si vile tunafikiria.
Mm. Amen.
Inaomba unyenyekevu na umakini wa hali ya juu sana
Ndiyo, ndiyo.
Amen.
sana tena sana.
Amen.
Kila hatua tunaichunguza. Mungu mbinguni hata sahau. Sisi tunaweza fanya vile, lakini Yesu anajua kwamba mimi hiki ndo nilisema.
Mm. Mm.
Amen. Ndiyo.
Na sisi sote tutahukumiwa ni kwa hii Biblia
Kwa Biblia, frère.
Ndiyo neno la Mungu.
ndio itatuhukumu, ndo neno la Yesu.
Ndiyo.
Amen. Amen.
Kalvari
Kalvari siku ile frere wangu.
Kalvari, frère.
ndo wasichana tuko nao wanatuimbia kwaya, wanatufanyia vile na vile.
Mm.
Kumbe hatuna wasichana, tumeshakuwa na wamama.
Ba mama, ba mama. Mm. Ba mama.
Sababu gani?
Mm.
Hatutaki wasichana wetu wafike Kalvari, ndio maana wako hivyo.
Mm.
Mm.
Lakini laiti tungeliwaongoza njia mzuri wafike Kalvari, hakika yake tungekuwa na wasichana wazuri makanisani,
Mm.
Amen. Amen.
watoto wenye kuwa na heshima,
Mm.
Ndiyo.
wangekuwa wanaheshimika hata mitaani wanapokwenda mahali fulani. Wewe
Ndiyo.
Amen.
mzazi unasikia tu sifa ya msichana wako.
Ndiyo.
Amen. Amen.
Hata mashuleni frère. Yes. Sifiwa frère.
Kalvari, twende Kalvari.
Calvary, friend. Mm.
Ukifika Kalvari, ninakuhakikishia utarudi ukiwa mtu tofauti.
Amen. Amen.
Vijana vivyo hivyo, wanaume,
Ndiyo Yesu.
Mm.
Ndiyo Bwana.
mpaka unashangaa, unaona na huyu kijana kweli unatazamia kunyakuliwa kwa hii maisha.
Mm.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya tena.
Amen.
Amen.
Hii maisha ndo unatazamiwa kunyakuliwa kwayo. Ndio maana sisi vijana wetu, yani haustahili kuwa hata na picha yoyote ile ya mwanamke,
Ah, ya nini?
Ya nini frère, itakusaidia nini hiyo picha hiyo?
Ya nini?
Ni maharage.
Mm. Mm.
haustahili.
Haustahili.
Ndiyo.
Unajua tu kwamba ni mwanamke, ni picha, mimi nangoja wakati wangu ukifika.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Na tukienda kimaandiko vizuri, kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba imani yetu inatoka kwa Ibrahimu.
Amen.
Huko ndo kwenye tunatoka descendants. Ikiwa sisi watu wa mataifa tunajipiga kwenye vifua kwamba tutanyakuliwa, kuna mahali imani imetoka.
Amen.
Huyo ndo baba yetu huyo. Kuoa kwa Isaka kulikuwa namna gani? Maandiko inasema kwamba si Isaka ndo alidai kuoa.
Mm.
Baba yake ya Isaka Ibrahimu ndo aliona kwamba mwanangu napaswa kuoa.
Mm.
Lakini Isaka hakudai. Maandiko hajatuambia eti Isaka alienda akasema, baba, nimeshakomaa, unaona nimeshakuwa mwanaume, nina haki ya kuoa.
Mm.
Maandiko inatuambia mzee Ibrahimu ndo alikaa akaona mwanangu amekomaa, Isaka anastahili awe na mke, mimi Ibrahimu ninastahili niwe na mwelekazi.
Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Mm.
Akaangalia mwanamke wote wa Australia hiyo wakati,
Mm. Mm.
akaangalia mavinyasa vile vinatembea community, akakosa kwamba sina mwelekazi hapa.
Mm. Mm. Mm.
Ndiyo, ndiyo.
Na ni kweli, ni mwelekazi gani mwenye ataenda kupea babake maji?
Iko mkapitula.
Na tunajua kwa hali ya heshima mwanamke waga anachuchumaa huko mkinyasa, ukichuchumaa hivi baba ako pale naye ako hivi,
Mm. Eh, eh, eh. Iko na kapitula, baba iko mbele.
Eh.
ndio ile vita ya kusegamia hivi,
Eh.
Eh.
na wewe kule mbele ya babako ndio kwenye unachuchumaa hivi
Eh.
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 kila kitu, na baba naye ako hivi.
Eh.
Eh, na iko na kapitula. Eh.
Iko shida.
Ndio maana Ibrahimu alipoona akasema
Mwelekazi huyo.
Eh.
Eh, hapana, vimeoza.
hapana, sitaona mwelekazi hapa,
Retour au village, frère.
Eh, vimeoza.
lazima nirudi
Eh.
Ndiyo, ndiyo frere.
nilikotoka, kwa watoto wa Mungu huko
Ndiyo.
Amen.
ndo kuna adhabu, ndo nitapata mwelekazi mwenye adabu
Ndiyo. Amen. Amen.
Eh.
Eh.
ambaye sitakuwa na shida na yeye.
Ndiyo.
Eh. Mwelekazi.
Iko shida.
Nikisema mama nisaidie maji, itakuja maji ile ya adabu.
Mm.
Nikisema mama hivi nasikia njaa, itakuwa na wewe mzee, kwani mnataka kuniweka hapa mimi ndo boy wenu?
Mm.
Ndio maana aliweza kuita Eliezer akamwapisha kwa maombi,
Ndiyo.
Mm.
akamwambia uniapie
Mm.
Mm.
mbele za Mungu
Ndiyo.
Mm.
hautachukua mwanamke mhao watu
Mm.
Mm.
ninaowaona kuwa mke wa mtoto wangu Isaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Rudi tulikotoka.
Ndiyo.
Maandiko inasema ya kwamba ule Eliezer akaenda mahali ambapo walikuwa wakiishi miaka, ni miaka imepita ya kutosha, kwa kusanyiko wa asamblea zamani,
Mm.
Mhm.
ya kwamba na Eliezer alipofika pale, kabla hajaingia mkijiji, naye alikuwa na shida, hajue sasa muhiki kijiji ni nani atakuwa mke wa Isaka, juu kama
Ndiyo.
Mm.
ni wasichana wako wengi hapa,
Ndiyo.
Mm.
nitajuaje? Haleluya!
Ndiyo Yesu.
Amen.
Katika kutafakari, katika kutafakari,
Mm.
Ndiyo.
Mm.
Eliezer akakuja kupata jibu eti hapana, mwenye anaweza kugundua hicho kitendawili ni Mungu peke
Mm.
Ni yeye peke Yesu
yake.
Mm.
frère. Mm.
Maandiko inasema Eliezer naye akapiga magoti akaomba Mungu
Akapiga magoti, akaomba Mungu.
ya kwamba Mungu, hivi mimi sijui,
Mm.
ya kwamba ni msichana gani atafaa Isaka.
Ndiyo.
Lakini kwa sababu wewe Mungu ndo unajua,
Ndiyo.
Mm.
ninakuomba yule msichana atakayekuja hapa na nitakayemwambia kwamba anipe maji nikunywe,
Ndiyo. Ndiyo.
Mm.
Nikunywe.
naye mwenyewe aseme ya kwamba na ngamia zako nitazipea, huyo
Mm. Amen.
Nitazipea.
ndo awe mke wa Isaka.
Ndiyo.
Na mara moja Rebeka,
Mm.
Ndiyo.
ile maombi ya Eliezeri ikaenda ikaenda ikaingia ndani ya nafsi ya Rebeka kwenye alikuwa. Hapo hapo hakuwa na programu ya kwenda kusimani, kwa sababu muda wa kwenda kusimani ilikuwa bado hujafika.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya tena.
Ndiyo.
Maombi ikamuita,
Ndiyo.
ikamwambia simama.
Ndiyo.
Akaenda akachukua kibuyu, huyo msichana akajielekeza hadi kwenye kisima.
Mm.
Na utaratibu wa watu wa zamani ilikuwa wasichana wanapokwenda kubomba au kumtoni, hata mimi nilivyoona wakati nakomaa kwa dada zangu, unaona wanakongoana, hapo anaenda umoja,
Amen. Ndiyo. Mm. Mm.
Ndiyo.
wanakongoana wajirani kama wawili watatu wanne, ndo wanaenda hivi kumtoni,
Mm.
Amen.
wanashota maji kule, wanabebeshana ile mitungi, alafu tena wanarudi nyumbani.
Wanarudi nyumbani.
Na ndivyo ilivyokuwa. Lakini saa hiyo kwa sababu ilikuwa ni wakati wa maombi kujibiwa, Rebeka peke yake ndo alitoka na mtungi na kuelekea pale kwenye kisima.
Mm.
Mm.
Na alipofika pale akachota maji, Eliezeri akajitokeza akamwomba maji, akakunywa. Alipokunywa yeye mwenyewe ndo alisema
Mm.
Mm.
ya kwamba na hizi ngamia zako. Hivyo hajui msichana, hajui chochote.
Nitazinywesha.
Nini yenye iko nyuma frère?
Mm.
Mm.
Kalvari,
Kalvari frère.
njia ya Wakristo kuomba,
Mm. Sio ah ah.
si ku Facebook,
Mm. Si ku Facebook.
si kupigana miluzi.
Ah ah, hapana frère.
Mm.
Niliona mwa fulani, shangazi yako ameshakomaza, mjomba yako.
Mm. Mhm.
Mm.
Kuna njia ambayo Kalvari ilituandalia kama Mkristo unapaswa kuendapo nataka kuomba.
Mm. Ndiyo.
Lakini hii mambo yote tumeua makanisa yetu, tumeua.
Mm.
Hata ninyi wenyewe mnajua tu harusi za Wakristo ziko aibu.
Ziko aibu sana
Ndiyo.
Aibu!
Ndiyo.
sana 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 sana.
Mpaka unasema ni Yesu gani tunakuja kuomba?
Sana sana.
Atuangalie frère.
Aibu sana frere. Aibu.
Hivi kweli kuna Kalvari kwa sababu yetu? Kweli tunaamini kuna Kalvari, kuna Yesu ametufia.
Mm.
Amina, Yesu iko.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Amen.
Ule msichana alipopea maji zile ngamia,
Mm. Ndiyo, ndiyo Yesu.
ule mwanaume naye akaona vile, akasema Mungu amejibu maombi. Kitu ambacho aliuliza na kwenu kuna na nafasi ya wageni.
Mm.
Akampea ishara.
Mm.
Juu wakati kulikuwa na ishara, ukipewa pete wewe msichana uko kwenu, na ukienda tu nayo nyumbani, kufika tu nyumbani, watu wa nyumbani wanajua kwamba mtoto wetu amepata mtu
Mm. Amepata mchumba frère.
Amepata mchumba.
mara moja. Lakini tunaanza ziona pete mwa watoto wetu wasichana zinajaa hivi.
Eh, vidole vyote.
Vidole tano frère.
Za nini?
Eh.
Vidole vyote na
Amepata wachumba frère.
Na huko kwenu, yani mmeshaolewa hata wazazi hawajui kama
vidole vyote na kumigulu.
Eh. Amepata wachumba frère.
ndio Wakristo hapo. Yani tuna asamblea imevurugika.
Iko vurugeni sana, vurugeni. Vurugeni sana.
Mchungaji anafikiria tu na wasichana kuja kuangalia hivi pete zinajaa, washaolewa na haujui wanaume wako wapi.
Hakuna baachi konjwa. Baachi konjwa.
Mungu atusamehe.
Eh, ni rehema.
Hiyo ndio ishara ya mtoto mwanamke mwenye ako kwao akiwa na pete, inajulikana kwamba amepata mchumba.
Amechumbiwa.
Na ndio maana Rebeka alipofika kule nyumbani kwao akiwa na ile pete, kaka yake alipoona Labani akauliza, hii na huyu mwenye alikupea iko wapi?
Mm.
Akamwambia ako kule kisimani.
Mm.
Mara moja alikimbia na kwenda kumkaribisha Eliezeri.
Ndiyo, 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 ndiyo. Amen.
Haleluya.
Amen. Mm.
Haleluya tena.
Amen.
Wa Kristo.
Wa Kristo. Mhm.
Ni kweli Yesu atapata imani duniani.
Mm. Mhm.
Na Eliezeri alipofika nyumbani kwao Rebeka akajiweka wazi. Wiko ndiko wa wiko ndano. Hakuna ba maneno maneno.
Ndiyo.
Na Na pale pale yetu kuandalie maji, akasema mwache kwanza hiyo.
Ndiyo.
Ni tango sacha mchiko niete.
Ndiyo.
Nishushe kwanza mzigo nilio nao.
Eh.
Mnajua vile nilikuja?
Mm.
Ona nimekuja hivi, nimekuja hivi, nimekuja hivi. Mnajua Ibrahimu wakafikiria eti ndugu yetu.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunamjua eti huyo ndugu yenu sasa ana kijana. Na huyo kijana wake anataka kuoa, ndo amenituma huku nije nitafutie mwanamke, eti umefika ni.
Mm.
Hakuna shida.
Mm.
Mtoto anajulikana kwamba kwenye ameenda kwa familia hiyo hakuna shida. Ni ndugu yetu, tuko katika safari moja kwenda.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Lakini unaangalia wane mwana.
Mm. Mm.
Aliolewa na Rasta.
Oh.
Mm.
Mm. Mm. Binti wa kwaya.
Mm.
Mm.
Nilikwambia ambia achana na huyo garso, hakusikia. Nilikwambia.
Mm.
Na ni mwenzako na kanisa huyo.
Nilikwambia. Mm.
Mwenzake na kanisa.
Kalvari.
Kalvari.
Calvary frere.
Hatujafika Kalvari watu wa Mungu.
Oh, we need to go there.
Wakristo wenzangu, hatujafika Kalvari.
Mm.
Ndio maana mnaona kuna kupigana, kuna kupanda na kushuka. Tena tunakutanana kwenye sala moja.
Mm. Mm.
Chambo cha ule mwimbaji eti adui yako ni nani?
Mm.
Kumbe ni yule mwenye mnasema naye Bwana asifiwe kwa sala. Kumbe
Mm.
Mm.
huyo ndo anakusudia kukuangamiza.
Ndiyo.
Mm.
Adui frere.
Sababu gani? Hatujafika Kalvari.
Ndiyo.
Tunaanza kuimba imba Yesu kumdomo, lakini Kalvari hatujafika.
Calvary frere. Bado.
Amen.
Mm.
Na hiyo ilikuwa ishara tosha ya yule binti.
Ndiyo.
Mali zilitolewa, mali.
Mm.
Eliezeri alitoa mali mingi wale.
Ndiyo.
Mali zinatolewa kwa msichana mwenye bikira kabisa, mali za mzuri.
Ndiyo.
Na ndio gisi alienda kujua mwanaume ni sawa,
Kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
lakini wetu wenye tuko nao
Freeway.
Mm.
Mm.
na unajitapa. Ndio maana siku mbili tatu mwenye amefanya tu harusi asubuhi kufika jioni, maripoti inaanza, za nini?
Jioni mangumi. Eh.
Ah, ni
Eh.
Muko na siku ngapi?
freeway, alienda ni freeway.
Eh.
Mm.
Hapana.
Mm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mangumi frere.
Mm.
Wewe unaambia frere, haukuoa mke, umechukua mke wa mtu.
Mm.
Ndio umeenda chukua.
Mm. Udanganyaji.
Ulidanganyika, umeenda chukua mke wa mtu, ni mke wa mtu ndio umeoa.
Mke wa mtu frere.
Haujaoa mke.
Ndiyo.
Na kwa sababu hasa kuna sheria, ni wewe umejitakia, basi neno tena limekufunga pale mpaka kufa.
Vumilia. Mpaka kufa.
Ndio kisi maandiko inasema
Vumilia tu.
Mke wa mtu.
Mm.
kutenganisha hiyo ndoa mpaka umoja akufe ndio utaoa tena,
Kifo.
Na usimuombee frere.
lakini bila hivyo utaendelea kuishi.
Vumilia tu kabisa. Mzigo yako hiyo beba tu. Mm.
Mambo inakuwa magumu
Beba tu. Mm. Mpaka kufa frere.
mpaka kufa.
Kabisa.
Abakufaki mapema ndio shida.
Ndio Ukristo, ndio neno lina, ndio Biblia inasema.
Kufaki mapema.
Hapana, wewe unaona unaenda fukuza, unaoa mwingine na tunakuacha mkanisa.
Mm.
Na ni shemasi huyo hivyo mwekuwa anafanya hivi.
Hawa Kristo kweli
Ndo Ukristo huo. Ndo huo.
ndio gisi Kalvari ilituambia hivi.
Hapana Yesu.
Yesu alisema hapana, mwanamume mmoja na mwanamke mmoja.
Umoja.
Asema Yesu frere.
Ndio gisi Yesu alisema.
Mm.
Ndiyo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Huyo wako vile ulikwenda kujiingiza. Oh, hapana, mimi niko nafanya kulala hivi, tunawekaka kichwa huku na shtukia tu asubuhi kichwa imeshakuwa huku.
Mm. Mm. Eh,
Mpaka kufa.
Ndio hivi ulipenda, wao uko unajua ndio hivi ulipenda.
Mpaka kufa.
Na wewe
eh,
Mpaka kufa.
unakuwaka mchawi.
eh, mpaka kufa eh.
Mpaka kufa. Mpaka kufa.
Sasa ule mke wako anakuja kuzirisha kile kilicho ndani yako.
Yako mlozi eh.
Mpaka kufa.
Dada mlozi.
Ndio kisi neno linasema
Hapana, hapana.
Mpaka kufa.
ya kwamba ukitaka kujua Yesu ana upendo ni kupitia mke wake ambaye ni kanisa.
Eh.
Kila ambacho kanisa kinafanya ndio kinaonyesha tabia ya Yesu.
Mm.
Ndo hivyo mpaka kufa.
Hapana.
Mm. Bebana tu.
Oh, nilioa vibaya. Ah, hujaoa vibaya, ulioa vizuri kwa sababu
Hapana,
Eh.
humo ndani mwako mnakuwaka hiyo hali.
eh. Dada mlozi frere.
Ndo hivyo.
Oh, hapana, ananipigaka ni vile tu sitakaki kusema.
Mpaka kufa. Mpaka kufa.
Wakupiga.
Hakupigaki. Wewe ulikuwa hiyo tabia iko ndani yako ya kupenda kupigana. Sasa ni vile anakuzidia tu nguvu, sasa anakupigana.
Mungu akakuletea sasa kupiga.
Mpaka kufa.
Wewe uvumilie sasa.
Mpaka kufa.
Hapana, hapana.
Achunge bunyumba sasa yeye.
Haleluya. Hizo ndo categories za Wakristo wenye tuko nao. Na huku tutaenda mbinguni.
Ndio.
Yesu ni Bwana. Hiyo lugha Yesu ni Bwana haitatufikisha mbinguni.
Hapana.
Amen.
Twende Kalvari.
Twende Kalvari.
Amen.
Twende Kalvari ndugu zangu, twende Kalvari, bado nafasi ngaliko.
Amen. Ndiyo.
Amen.
Ndiyo.
Bado nafasi ngaliko.
Amina.
Ungali na nafasi ya kuendea Yesu.
Ndiyo.
Mahali penye utakuwa utapiga magoti unasema Yesu nisamehe kwa
Amen.
Ndiyo.
Ni kweli sijafika Kalvari.
Mm.
Mateso uliyopitia
Ndiyo.
Oh.
hainistahili mimi kuwa hivi gisi nilivyo.
Amen.
Sistahili kuwa hivi gisi nilivyo.
Ndiyo.
Sipaswi kujipiga kwenye kifua ya kwamba mimi ni Mkristo na niko hivi.
Ndiyo.
Wewe mwenyewe unajua vile ulivyo.
Amen.
Kuna mwenye ajijue vile alivyo.
Hakuna frere. Hakuna frere wangu. Hakuna frere.
Bado tungali na Kalvari kwa kila mmoja.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Amen.
Twende Kalvari wa mama, twende Kalvari wa baba, twende Kalvari wasichana, twende Kalvari wa vulana.
Mm. Mm.
Amen.
Ikiwa tunataka kumtumikia Yesu mpaka tufike Kalvari.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Tuhakikishe tumerudi tukiwa watu tofauti. Ni yeyote yule ambaye amekutanana na Yesu lazima tu alibadilika maisha.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Sauli alipofika Kalvari alienda Dameski akiwa mtu tofauti.
Ndiyo.
Amen.
Na huku alikuwa anaenda kwenda kuua tena waaminio wa Kristo, lakini alipokumbana na mwanaume Yesu pale pale akabadilika.
Ndiyo.
Mm.
Akabadilika frere.
Alibadilika, ndo Bukristo.
Amen.
Si kusema sema mudomo mudomo kwa sababu hauko Muislamu eti niko Mkristo.
Mm-mm.
Si hivyo. Ukristo ni maisha kubadilika.
Ndiyo.
Ulikuwa mtu fulani ukawa mtu fulani, watu wanaanza kushangaa.
Ndio. Ndio Kristo.
Ndio Ukristo tunajua, ndio Ukristo tunahubiri jioni ya leo.
Ndio Kristo. Amen. Ndio Kristo.
Lakini ikiwa ungali vile unavyotaka kuwa, haujafika Kalvari,
Ndiyo.
Amen.
Hujaokoka.
haujaokoka.
Amina.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haujaokoka. Ninyi wenyewe ni mashahidi.
Ndiyo.
Habari za Paulo mmezisikia sana, na mpaka waimbaji wakaimba nyimbo kuhusu Paulo.
Ndiyo.
Amen.
Na ikiwa aliitwa Paulo ni baada ya kuokoka, alikuwa anaitwa Sauli,
Mm. Sauli. Amen.
lakini alipookoka Mungu mbinguni ndo akampea hilo jina la Paulo.
Kabisa frere.
Ndiyo.
Sio yeye ndo aliomba, hapana.
Yakobo.
Ndio maana hakuna eti nilikutanana na Yesu, yeye mwenye uwezo kaniokoa.
Yeye mwenye uwezo kaniokoa.
Hauwezi kuwa hivyo. Ukikutanana naye hakika yake
Utabadilika
Utabadilika.
lazima ubadilike, lazima ubadilike, lazima,
kabisa, ni amina zaidi.
Amen.
lazima.
Amen.
Amen. Amen.
Si kuimba, lazima
Sikuimba frere.
watu mcommunity watashuhudia
Amen.
Ndiyo.
Amen.
ya kwamba fulani aliokoka.
Ndiyo.
Amen.
Kwenye unaenda huko, kama una marafiki, kama mko kwa makundi gani, watashuhudia ya kwamba fulani ameokoka.
Amen.
Ndiyo.
Amen.
Umefika Kalvari,
Amen.
Ndiyo.
Amen.
lakini bado hivyo ungali na hizo tabia, haujafika Kalvari.
Mm.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Ila kazi ilifanywa. Hiyo kazi ukiona vile Yesu alipitia na vile ilivyokuwa ngumu,
Ndiyo.
Wakristo tusingelikuwa kwenye hii maisha.
Amen.
Amen.
Mungu atusamehe sana.
Amen.
Amen.
Kama ninavyokwenda kusema kwamba bado kungali na nafasi ambapo unaweza kukaa chini
Mm.
Ndiyo.
ukakumbuka, ukaona Kalvari, ukaona vile Yesu alipitia, vile alipigwa, vile aliteswa, vile aligongwa hapo, misumari akagongwa, mpaka mkuki ukadungwa kwa sababu yako.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Amen.
Amen.
Hakika yake Bado uko na nafasi ya kwenda kwenye magoti na kusema Mungu nisaidie.
Amen.
Yesu ni rehemu katika
Amen.
Amen.
sitaki kuwa hivi, nataka niwe mtumishi, unisaidie.
Amen. Amen. Amen.
Tusimame tu.